Habari yako?
Asalamu ndugu mtangazaji, habari za saizi?
Aisee, ni njema kabisa.
Na kwa majina naitwa Seifu Haruna, ni kocha lakini ni katibu wa makocha mkoa wa Katavi. Lakini pia ni katibu wa kamati ya mashindano ya ligi mkoa wa Katavi.
Okay, sawa. Labda tuanze kwenye swala zima la ukocha. Siku mbili tatu mlipata safari ya kuelekea Dar es Salaam, na hii ni kutokana na swala zima la ukocha. Mambo yalikuweje huko?
Kiukweli mambo yalikuwa ni mazuri na tulikuwa na ajenda kubwa moja tu. Tulikutana makocha viongozi wa mikoa Tanzania nzima. Of course mikoa hiyo nzuri kama mikoa 21 katika mikoa 30 ya kimpira. Kwa hivyo tulikutana katika kujadili ajenda kupitisha katiba, rasimu ya katiba. Kama unavyofahamu, kimsingi katiba ya Chama cha Makocha Tanzania imekuwa na changamoto kwa muda mrefu. Imekuwa haijakaa sawa, yani chama chenyewe kimekuwa kikikosa haki zake za msingi kutoka katika chama cha mpira. Kwa hiyo ni kwa sababu ya katiba ilikuwa haijakaa vizuri.
Okay, kwa hiyo lengo kubwa na mahususi mlilofanya mkutano Dar es Salaam ilikuwa ni kuiweka sawa katiba.
Naam, katiba. Kwa sababu katiba yenyewe ilikuwa na changamoto. Na hasa kama unafahamu tulikuwa tunalaumiwa sana, oh, tunapitishwa labda na vyama, chama cha mpira wa miguu ndio kinatupitisha viongozi. Kimsingi tulikuwa hatuna kamati ya uchaguzi ya taifa. Lakini kupitia katiba hiyo maana kamati ya uchaguzi imeshaundwa tayari. Muda si mrefu itaanza kufanya kazi zake, lakini chini ya uangalizi wa TFF.
Okay, sawa. Kwenye swala zima la ukocha kumekuwa na hali fulani ambayo ni endelevu ya timu zetu za Tanzania kutowaamini makocha wazawa. Naongelea hasa kwa timu ambazo zipo ngazi ya ligi kuu. Hii hapa wewe kama kocha, sababu kubwa ni nini?
Sababu kubwa ni sasa ni taaluma, na moja ya vitu pamoja na kuzungumzia habari ya katiba kule, lakini katibu mtendaji wa Baraza la Michezo Tanzania Madam Neema Msitha alipata nafasi ya kuzungumza nasi, lakini pamoja na Sande Kayuni, ni kocha mkubwa Tanzania, ndio kocha ambaye ana nafasi kubwa zaidi ya ukocha Tanzania. Alizungumza changamoto kubwa wa Tanzania, hatutaki kujiendeleza. Yaani hatujui tuko wapi, mahitaji ya tulipo ni nini na tunatakiwa kwenda wapi, tufanye nini tufike huko. Kwa hiyo hiyo ni changamoto. Na si kama hawatuamini, sisi wenyewe hatutaki hatujapata wasaa wa kufika huko. Sawa sawa. Ukiwa kocha mzuri, kizuri cha jiuza, unapata kazi tu.
Okay, sawa. Tumeangalia baadhi ya nchi ambayo kilenki ya mpira tunazizidi, kwa mfano nchi kama Burundi, umeona? Lakini kwa wametoka makocha kadhaa na kuja hapa Tanzania na kuvifundisha vilabu vikubwa sana. Hii inawezekana ni swala zima la usubutu wa makocha wazawa kutokuwa na usubutu, au kuna kingine ambacho kipo nyuma ya pazia?
Ni kweli. Una changamoto kubwa, wacheza mpira wakubwa wa Tanzania wengi hawakubahatika kupata elimu ya juu. Lakini wanaujua mpira. Lakini pia wengine walidharau kusoma kozi za ukocha, kwa sababu huwezi kuwa kocha bila kusoma. Hilo moja. Lakini hata baada ya kusoma unaanzaje kwenda kushindana sasa kwenye soko la kushindana labda Kenya, Burundi, kama hujasoma kozi za kimataifa zingine. Kwa hiyo changamoto pia iko hapo. Lakini naamini muda si mrefu kwa makocha tulionao wakubwa ambao wana leseni A Tanzania, wana leseni B, yani wako vizuri sana kama unavyoona kila Mgunda pale. Lakini wengi ambao wana leseni A ni tayari ni watu wazima. Kwa hiyo vijana sasa waanze na wenyewe kusoma.
Okay, sawa. Hapo ndo nilipokuwa nakuja kwamba asilimia kubwa ya makocha umri kama umeenda sana, na hii fursa labda vijana, kwa upande wa vijana imekaaje, au kwenye sheria zenu labda kuna umri kwamba umri pendekezi kwamba ukiwa na umri fulani ndo moja kwa moja unaruhusiwa kuja kusomea hiki hapa kitu au?
Hapana, katiba haijaeleza hivyo. Hakuna umri sahihi kwanza kusomea ukocha kwamba huu ndo kwamba ikifika miaka 18, hapana. Yaani hata mtoto mdogo anaweza kusomea kozi ya ukocha. Sawa? Lakini kozi hizo sasa pia zina level, zina hatua. Tuna zamani ilikuwa tunaanza na preliminary, unakuja intermediate, unakuja lesson C, B, A na kuendelea za kimataifa huko. Lakini sasa kuna kitu kinaitwa grassroots. Hata kama ulisema hiyo ni muhimu sana kuipitia kwa sababu ndo tunakuja kama current sasa kozi.
Kuna grassroots, kuna baadaye intermediate, kuna kitu kinaitwa diploma C, diploma D. Diploma D alafu nakuja diploma C, B na A. Kwa hiyo kama ukisikia kina Mgunda bana A, maana yake tayari ashavuka hizi level kaenda kwenye A. So issue hapa msingi ni watu kusoma, na kozi hizo zina hela, zinahitaji hela. Pengine inawezekana watu uthubutu wa kusoma moja tatizo, lakini pia kipato labda, ingawa sio kikubwa sana. Na moja ya majukumu ambayo ilinipeleka Dar es Salaam pamoja na kufuata hiyo kozi ni kupitia mwanya huo kupata wasaa wa kuomba kozi zije hapa.
Okay. Sawa, labda kwa upande tukirejea nyumbani Katavi, mwamko wa watu kiujumla, nisiongelee vijana wazee, katika kuchangamkia fursa za kusomea ukocha ziko vipi kama kiongozi?
Naam. Naam. Kwanza mwaka 2016 tulileta kozi ya preliminary hapo na 2017 intermediate. Lakini kabla ya mimi na pesa mbili ambaye ni mwenyekiti wa chama cha mkoa sasa cha mpira, kushirikiana naye sasa, kwa sababu mimi ni kiongozi wa makocha. Huko nyuma pia waliwahi kuleta kozi watangulizi wenzetu, kozi za ilikuwa ni preliminary ambao kimsingi walisoma makocha wengi. Changamoto kubwa ya makocha wanaosoma hawatumii nafasi au level hiyo ya ukocha kufundisha, bali wanakaa. Ukiangalia orodha ambayo mimi ninayo kwa mwaka 2016 17 ni makocha zaidi ya 50. Lakini ukiangalia wanaofundisha pale na wale ambao hawajasoma ndio unawaona pale. Kwa hiyo naona changamoto hiyo.
Okay, sawa. Labda kwa swala zima la mpira miguu, ni kocha, unaweza ukawa unafahamu hiki hapa kitu. Yupi ana sifa ya kufundisha hivi vilabu vyenye vinavyoshiriki kwenye mashindano kuanzia level za wilaya na mkoa? Ni je, hiyo yote tule pale anaweza akachukuliwa na akaenda kufundisha huko, au kuna level kwamba ise kulingana na hatua ya mashindano unaoshiriki mwenye sifa ya kushikilia timu anatakiwa awe na daraja fulani angalau?
Ile preliminary ama grassroots unafundisha ligi ya wilaya, na diploma D unafundisha ligi ya mkoa, na diploma C unaweza ukaanza kufundisha kuanzia ligi zinazoendelea pale, lakini huwezi ligi, unakuwa msaidizi tu kwenye ligi kubwa pale. Diploma B unaweza kufundisha ligi kuu na A pia. Ila C unaweza kuwa msaidizi kule juu.
Okay, sawa. Sasa kama ambavyo umekwisha kueleza kwamba makocha wengi ambao wanafundisha kwa level ya ngazi ya mkoa, wilaya hawana vigezo, lakini bado wanaendelea kukalia mbao ndefu zile pale kama makocha. Hauoni kama hii hapa moja kwa moja inatufanya mkoa Katavi tushindwe kufikia zile hatua ambazo mikoa mingine ambazo zimefikia kisoka?
Kwanza mimi niwapongeze sana wa makocha ambao kimsingi wanakalia hizo mbao, maana yake wana willing. Kwa sababu gani? Kwa sababu waliokuwa na nafasi hizo wamesoma, hawataki kuja kujichanganya. Kwa hawa wana utayari. Na kubwa zaidi ambao nilifanya ni kwamba niliseme wale wadau wanahitaji kupewa support, kwa maana kozi zije, wapewe ushawishi wa kusoma, kwa sababu tunakoelekea sasa, moja ya maazimio tulioazimia kule Dar es Salaam ni kwamba kocha sasa awe analipwa. Umeelewa? Kocha pale, kwa sababu kocha naye imekuwa changamoto kweli. Timu za huku kwetu pembezoni haziwekezi kwa makocha, inapelekea makocha waliosoma kukaa pembeni. Kwa hiyo hicho kipengele nacho ni tatizo. Kocha alipo, lakini pia kocha awe mwanachama wa chama cha makocha kuanzia ngazi ya wilaya sasa, ngazi ya mkoa na taifa, wapate orodha ya makocha kupitia huku.
Makocha. Okay.
Kuna stahiki nyingi sana watazipata au makocha wakishakuwa wanachama.
Okay, sawa. Labda tuje upande wa ni namna gani ambavyo serikali inawaunga mkono watu ambao wanajitoa kwa ajili ya kusomea ukocha.
Serikali inaunga mkono kupitia maeneo mengi tu, kwa mfano kupitia mashuleni. Kama mfahamu rasi anawakilisha eneo la michezo pia yupo kule, lakini na kwenye eneo la michezo mkoani anawakilisha serikali. Lakini kuna maafisa michezo wa wilaya na kuendelea huko hadi mkoa. Kwa pengine hizi kozi mbalimbali ambazo zimekuwa zikitoka, serikali imekuwa ikipeleka walimu wao ama watu wao kwenda kusoma kozi huko. Kuna walimu wengi sana wamesoma kozi za ukocha. Japo hawaonekani huko, ila wanasaidia katika eneo la UMITASHUMTA na UMISETA. Hicho ni kipengele kizuri sana kwa serikali kusaidia. Lakini watu kawaida hawa tunatakiwa tujitambue tunataka nini.
Sisi ni tumecheza mpira zamani kwenye level kubwa na tunataka kuuishi mpira kwa level hizo. Kwa hivyo ni vema sasa wewe mwenyewe sasa utashi wako kwamba mimi nataka kufanya jambo gani, ujitambue uko wapi, malengo yako ni nini, ili uko wapi kwa level gani ambayo ulionao sasa, mahitaji ya hiyo level ulionao ni yapi? Kwa sababu sisi tunatakiwa kujua kocha ni taasisi sasa. Sio tena kama vile zamani unaajiriwa tu kocha mmoja. Na haya zungumza Sunday Kayuni juzi hapa kwamba kocha ni taasisi, kwamba unapoajiriwa maki kuajiriwa wewe ni timu yako nzima iliyoko nyuma imeajiriwa. Kwa hiyo unatakiwa ujue watu ulionao Kama kocha.
Okay, kama kocha.
Kwa hiyo kutokujua pia ni tatizo. Na inawezekana hicho ndio tukifanya tubaki nyuma, tuzibeba na watu wa Burundi, nchi ndogo kabisa Uganda. Kitu kama hicho na Kenya.
Okay, sawa. Hicho ulichokisema ndo maana kuna baadhi ya makocha ambao wamekuwa wanakuja kwenye timu zetu, yani anafika moja kwa moja na benchi lake la ufundi. Hicho ndo ulichomaanisha kwamba ukocha ni taasisi kwa hivi sasa.
Na ni taasisi.
Labda swali la kizushi kwa upande wako. Kocha mzuri ni yupi kati ya wawili? Aliyecheza mpira akasoma na pia akasomea ukocha, au ule mtu ambaye hata kama hakucheza mpira ila tu kasomea ukocha? Yupi mzuri kati ya wawili?
Wanasema kocha mzuri ni yule aliyocheza na akasomea. Mzuri kabisa. Ingawa wapo wachache kama kina Mourinho hivi na wengineo wachache wamefanya vizuri sana. Lakini ukiangalia asilimia zaidi ya 80 walicheza mpira. Kwa kocha mzuri ni yule aliyecheza mpira na akasomea. Ila haikatishi tamaa kwa mtu ambaye hakucheza mpira.